KIMANI NGUNJIRI amtaka Rigathi Gachagua kumheshimu William Ruto na kuacha kuropoka. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media, nakumbuka kusubscribe. Aliyekuwa mbunge wa Bahati KIMANI NGUNJIRI amemtaka naibu rais Rigathi Gachagua kuepuka malumbano na Rais William Samoei Ruto. NGUNJIRI alimtaka Gachagua kumheshimu bosi wake ili kuepuka marudio yaliyojiri kati ya Ruto na Uhuru Kenyatta. Ninamuomba Rigathi Gachagua aelewe kwamba historia ni muhimu sana. Awali kulikuwa na changamoto kati ya Uhuru Kenyatta na William Ruto, ambaye sasa ndiye rais. Tusingependa historia hiyo ya majibizano makali na kutoelewana iwepo, NGUNJIRI alielezea. Mbunge huyo alifichua kuwa Ruto aliapa kutomfukuza naibu wake kama alivyotengwa na iliyokuwa serikali ya Jubilee wakati wa kampeni. Nakumbuka Ruto alisema hatataka aonekane akimfukuza naibu wake iwapo atakuwa rais, lakini naona baadhi ya mambo yakijitokeza sasa, ningemuomba Gachagua ajue kuwa yeye ndiyo naibu, alisema. Alidai kuwa Ruto aliunda uhusiano na wakazi wa Mlima Kenya, kwa hivyo hakuna mtu ambaye angeweza kusema kwa mamlaka kwamba alichukua kura katika eneo hadi Kenya Kwanza. Hakuna aliyechukua kura za Wakikuyu na kuzipeleka kwa William Ruto na rais. Ilikuwa ni jinsi Ruto alivyoshirikiana na watu wa Mlima Kenya, walimuunga mkono Ruto kubadilisha siasa. Rais mwenyewe alimteua Rigathi Gachagua, akasema. Akizungumza na kituo cha RN Digital, NGUNJIRI alimtaka mkuu wa pili kumuunga mkono rais kikamilifu na kushughulikia mizozo faraghani. Najua mnaheshimu rais na mnashirikiana, naomba kusiwe na majibizano makali baina yao, hata kama kuna namna kura zilipiwa wakati rais alichaguliwa, lazima aunganishe nchi, ni ishara ya umoja, alisema. Aliwataka wapiga kura wa Mlima Kenya kusimama dhidi ya mgawanyiko kati ya eneo hilo na kumpa heshima rais aliye madarakani. Mkuu wa pili alisisitiza matamshi yake aliyoifananisha serikali na kampuni yenye hisa. Akizungumza huko Tigania Mashariki mnamo Jumamosi Oktoba 7 alipoandaa hafla ya mazishi, naibu rais alisema ataendelea kushinikiza kuongezwa kwa hisa za watu wa Mlima Kenya serikalini. Hii ni kutokana na uwekezaji waliofanya wa kupiga kura Ruto, kwa kupigia kura Ruto kwa kishindo. Ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako kutokana na taarifa hizi za KIMANI NGUNJIRI.